Rev. Sunzu Noel akitoa ukweli kuhusu yeye na Rev. Magorwa.
Na pia hataki amani.
Mubabwire muti
Muambie ya kwamba
aho mwabesheye
jamani, tangu muwe waongo,
muzogeza ryari kubesha?
Mtafika lini kudanganya au kusema uongo?
Jewe
Mimi
sinovuga vyinshi, ariko iyi nama y'abapasitori bose
sitazungumza mengi, lakini baraza la wazee hapa
barazi yuko nihanganiye vyinshi vyinshi vyinshi,
wanajua ya kwamba niliyavumilia mengi mengi mengi.
Kandi twari dufise n'ibishingantahe twonababwira ahubwo mukagwa rushwi.
Pia
Ndatangara n'abapasitori bagenda bakurikira, bagenda bakurikira, ndatangara.
Pia tulikuwa na ushuhuda na ushuhuda huo upo. Alafu pili, kuna wachungaji au baadhi ya wachungaji mpaka leo bado wanawafuata.
Twebwe twarihanganye.
Sisi tulivumilia.
Nagiye mu Burundi, reka mvuge mu ncamake, nagiye mu Burundi mu kwezi kw'icenda, no mu kwezi intango z'ukwezi kw'indwi,
Nilienda Burundi mwezi, kwamba yeye alienda Burundi mwezi wa 7,
mu kwezi k'umunani, hari nko mu kwezi k'umunani intango.
Ilikuwa mwezi wa 8 mwanzoni kabisa mwa mwezi.
Hanyuma ndaja ndashika mu Burundi,
Alafu akafika Burundi,
negura kugaruka.
Alafu akaandaa kurudi.
Rero mpaye ndavuga ubutumwa i Bujumbura,
Wakati nilipolala Bujumbura nikiandaa kuhubiri,
mpejeje
nilipomaliza,
ngenda kuruhukira muri ofisi.
Kwa hiyo akaenda kupumzikia ofisini.
Ubwo nyene mbona umuntu aje,
Papo hapo akaona mtu amekuja,
arashika ati: "Imana intumye ngo
akamwambia ya kwamba Mungu amenituma ya kwamba
zaguhana ndi kumwe nawe. Imana genda uhane ndi kumwe nawe."
Nenda ukaadhibu, niko pamoja na wewe.
Ndamubwira: "Wewe urinde?"
Nikamuuliza, sasa wewe ni nani?
Aravuga ati: "Jewe ndi umukozi w'Imana."
Akamwambia ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu.
Yari umuhungu nyene yirabura avuga ikirundi, mbona kabisa yuko sinamuravye mu maso uko asa, kuko yari ahagaze, jewe nicaye ku ntebe,
Alikuwa ni kijana, yeye alikuwa ni kijana mweusi anayezungumza Kirundi,
kandi ahagaze hampande y'umuryango wo kwinjirira,
alafu yeye alikuwa amesimama mlango wa kuingilia
hafi y'aho nari nicaye,
karibu na mahala ambapo nilikuwa nimekaa.
Hanyuma ndamubwira ati: "Wewe ngo je ndi umukozi w'Imana."
Akamuuliza wewe ni nani? Akasema yeye ni mtumishi wa Mungu.
Ndamubwira nti: "Nsigurira neza." Atekaye Imana uko niko ntumye sinsubira.
Akasema basi nipe maelezo. Akasema hapana, mimi hivyo ndivyo Mungu alivyonituma.
Ndamubwira nti: "Mpa inomero zawe."
Nikamwambia basi nipe namba yako ya simu.
Ambwira ati: "Ahubwo mpa inomero zawe."
Basi ye naye akamwambia basi wewe nipe za kwako.
Ndafata inomero ndamuhereza.
Basi nikachukua namba nikampa.
Ndibaza yuko aza kumpamagara.
Nikadhani ya kwamba atakuja kuniita.
Umunsi wa mbere urahera, uwa kabiri urahera, Gushika naho iminsi 5 yaca turaza.
Siku ya kwanza ikaisha na siku ya pili. Kwa hiyo sasa siku 5 zilipopita tukaja.
Basi muri uwo mwanya ndahamagara abapasitori,
Muda huo huo nikaita wachungaji,
ndabaza: "Mwari mufise umuvugabutumwa w'umushitsi?"
nikawauliza, je, mlikuwa na mwinjilisti mgeni?
Ati: "Ntawe twari dufise, yari wewe gusa."
Akasema hapana, alikuwa ni wewe tu.
Ndabasigurira,
Basi wakanielezea, Huyu ndiye aliyewaelezea.
ndabasigurira jewe. Hanyuma baravuga ati: "Ewe uraraba neza."
Basi akasema wewe uangalie vizuri.
Basi nca ndaza, ntavyo niyumvira.
Basi huyu akaja, wala hakufikiria hayo.
Ngiye gushika muyasanga amakete,
Alipofika nyumbani akakuta kuna barua,
ahubwo yo kuncokora,
alafu barua za kumkebehi.
Kandi ibaruwa zo kuvuga yuko eka, ibaruwa zitanu.
Zilikuwa barua 5.
Murazizi ko nazitumye ku bapasitori bane, niba batabibabwiye murabizi.
Najua hizo barua mnazifahamu, maana niliziagiza kwa wachungaji.
Hanyuma niyagatutuza haza n'ikete ivuga yuko bo bavuye mu ishengero rya Light Mission batanguje irindi shengero rishasha ryitwa Pentecoste USA.
Basi sasa ikaja barua nyingine ambayo yenyewe tuseme kwamba ilikuwa ni ya kukatisha tamaa. Hiyo barua ikaja ikizungumza ya kwamba wao wametoka kanisani, kwamba wanaanzisha kanisa jipya Pentekoste Marekani.
Kandi aho twari twabahamagaye
Tena hapo tuliwaita
ngo baze kwisigura iyo kete banditse.
ili waje waeleze vizuri hiyo barua walioiandika.
Turakora n'ibyicaro bitatu,
Tukawa na vikao vitatu,
baranse kuza.
walikataa kuja.
Nubwo n'igihe kimwe yagiye online,
Hata wakati mwingine alikwenda kwenye laini,
turatuma abatama kuza kumuronda ngo bamuhanure.
tukatuma wazee ili waweze kumshauri.
Batama, sinavuze izina, haguruke bababone,
Jamani, wazee hebu simameni wawaone.
haguruke. Aba batama mubona yuko boyimwa ijambo?
Hawa wazee unaona kwamba wanaweza kunyimwa neno?
Mu muzika bamaze imyaka ingahe mu bikorwa vy'Imana?
Mnafikiri hawa wana miaka mingapi katika utumishi au katika huduma?
Batama mwaramubonye?
Wazee mlimuona?
Hanyuma abantu bagenda barirukanga ngo jewe ndi mubi, ngo naranse, ngo naranse.
Alafu watu wanazungumza kwamba huyu baba ni mbaya, eti alikataa.
Jewe aho nabaye hose
Yeye mahala ambapo aliishi
kuva mu busore bwanje nta muntu twigeze turwana.
kuanzia ujana wangu sikupigana na mtu.
Abo twabanye ivyo barabizi.
Wale ambao tuliishi nao wanajua.
Narigeze kuba n'umurepresentant légal w'impunzi,
Wakati huo yeye aliwahi kuwa mwakilishi wa wakimbizi.
barazana ivyo kurya amatoni n'amatoni nkabagaburira abantu, nta ngorane n'imwe nigeze ngira.
Walikuwa wanaleta vyakula ambavyo ni vya wakimbizi yani alikuwa na wagawanya, wala hakuna shida iliyotukia.
N'abazana amakadi y'amakanaki ya bongobongo nabareka uko nyene.
Lakini hata kulikuwa na watu wengine walikuwa wanaleta zile kadi za chakula za uongo uongo tu, lakini niliachilia hivyo hivyo.
Nabaye ku ishuri hafi imyaka 17 ndi mu ishuri, nta muntu twigeze dushwana, nta n'umwe twigeze turwana n'umunsi wa rimwe.
Nilimaliza miaka 17 nikiwa shuleni. Hakuna mtu yeyote au awaye yeyote ambaye tulikorofishana au labda tupigane.
Nabaye umupasitori muri Kongo, nta muntu twigeze turwana.
Nikawa mchungaji Kongo, sikuona au sikuwa na mtu ambaye nilipigana naye.
Uyu mushinga ntahe twarabanye kenshi.
Huyu mzee tulikaa naye mara nyingi.
Aho wigeze kumva induru zanje kweri?
Ni kweje, ulisikia kelele zangu kweli?
Kuva bampezagira hari umuntu wigeze wumva dushwana nawe?
Wakati nilipobarikiwa, ulishawahi kusikia mtu ambaye tulikorofishana?
Nagiye mu nkambi y'Imutabira
Nilikwenda kwenye kambi ya Mtabila nikiwa mchungaji.
mba umupasitori. Twari dufise abakristo 11,000, 11.
Tulikuwa na waumini 11,000.
Hari uwo mwigeze mwumva ngo Sunzu yagwanye n'umukristo?
Kuna wakati ambapo mlisikia kwamba Sunzu amepigana na Mkristo.
Mba umwungere wa kabiri,
Mimi ni mchungaji naibu,
kandi nari umwanditsi w'inama y'abapasitori.
tena nilikuwa katibu mwenezi wa kikao cha wachungaji.
Abapasitori twari kumwe, hari umuntu mwigeze mwumva dutana mu mitwe?
Wachungaji ambao tulikuwa nao, mlishawahi kuona mtu ambaye tulikorofishana?
Canke aba badirekiteri b'amashure bari hariya, hari umuntu mwigeze mwumva twatanye mu mitwe kweri?
Au wakuu wa shule ambao mlishawahi kusikia ambao tulikorofishana?
Nta muntu n'umwe azoza avuga ngo jewe twarashwanye mu buzima bwiwe.
Hakuna hata mtu mmoja ambaye tulikorofishana.
None rero ikibabaje, twebwe tumaze kubabwira ati nimuze nyabona,
Sasa kinachosikitisha, wakati sasa sisi tulipowaita mje,
n'abo baje bo mu Burundi
hata nao waliokuja kutoka Burundi,
imbere twaravugana,
kabla tulikuwa tunaongea na wao,
ariko bimaze kuba n'abatelefona bakanga no gutora isimu,
lakini baada ya hayo yote kutukia, nilikuwa nawapigia simu, hata simu walikuwa hawachukui.
kandi banabivuze bayishinga intahe ngo Sunzu yaduhamagaye twanse kubitora.
Na ni kweli wao wenyewe walishuhudia kwamba walimpigia simu lakini hawakuchukua simu.
Hanyuma ugiye ngo uze kuraba,
Sasa ukiangalia,
twarafashe na audio y'abantu bo mu Burundi babashiramwo inkomezi nyanga, mbega bataramuye bamwe iwacu.
na tulipokea Audio au sauti ambayo ilikuwa inawahamasisha ili waweze, yani audio ya kuwaimarisha.
Abantu bari ngaha mu gikorane c'abapasitori mu minsi irenganye, niyo ntimwayumvise?
Sasa watu wachungaji ambao mlikuwepo hapa kwenye kikao cha wachungaji, hiyo sauti si mliisikia?
Mwimani mabika amaboko abayumvise mw'ishengero.
Hapa kanisani wale wote ambao mlioisikia hiyo sauti mnyoshe mikono.
None bazoza bavuga ngo Sunzu ngo arabesha.
Sasa watakuja wakisema kwamba Sunzu ni mwongo.
Uwo binaniye biba bimunaniye.
Ya sasa yule ambaye ameshindwa ameshindwa.
Abo bovuze ati turaje kwihana,
Labda wangesema ya kwamba jamani, sisi tumekuja kutubu, mtusamehe.
mutubabarire, none ntitwababarira?
Mnafikiria tungewasamehe? Tungewaliwasamehe.
Ariko bazana noneho abavoka bavuye mu Burundi.
Sasa wakaleta sasa mawakili kutoka Burundi.
Ese iyo n'abavoka yo baza bagaca iwanje ko bazi ivya mpwemu,
Sasa wangekuwa mawakili wazuri, kwanza wao wangepita kwangu, kwa sababu wao ni watu ambao wanajua mambo ya kiroho, wanajua mambo ya kiroho.
barazi ivya mpwemu, bagomba guca aho turi bakatwumviriza, hama bakabona kugenda iyo bagenda.
Kwa hiyo wangepitia kwetu, basi wakatusikiliza, alafu baadaye wakaenda wanakotaka.
None bagiye hariya baraducokora, bagira iyondoyondo,
Sasa walienda kule, yani wakatuzungumza, wakatufanya hovyo.
bashyira ku ma YouTube, abantu bose bakoma induru.
Sasa wakatuweka kwenye ma YouTube, watu wote wanapiga kelele.
Hanyuma rero baca baratelefona ngo Sunzu nawe ngo turaje iwawe.
Alafu sasa ndio wakapiga simu sasa kwamba mzee, tunakuja kwako.
Uko si kugayana kweri?
Jamani, hiyo si dharau?
Nta rwandiko bazanye bavuga ngo bakuye muri CEPBU.
Hakuna barua ambayo walioileta wasema ya kwamba imetoka CEPBU.
Batangurira hariya baradutuka, jeho bangira iyondo yondo.
Walianzia kule wakatutukana, alafu mzee yeye yani wakamchafua zaidi.
Hanyuma rero ngo ndaje, ngo yanse ko twumvikana.
Sasa wao wakasema jamani, amekataa ili tukubaliane.
Aya makete banditse mu kwezi kw'11,
Hizo barua ambazo ziliandikwa mwezi wa 11,
kandi natwe twabasabye ko twumvikana mu ntango y'ukwezi kw'icenda.
na sisi tuliwaomba ili tuweze kuzungumza au kukubaliana mwezi wa 9.
Tumaze kubataramura,
Baada ya kuwatenga.
hamara ukwezi batakwandika amakete ngo ariko kweri
Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja wao sasa ndio wakaanza kuandika barua
ngo tuze kumvikana, ngo bateguye intebe ya Magorwa n'intebe yo kwa Sunzu, ngo nabo bicaye batubaze.
ili
Wumva ivyo bintu birashoboka ku bantu babaye muri mpwemu?
basi wao wakawa wameandaa wakawa wanamtafuta Sunzu ili mzee Sunzu awe na kiti chake pale na Magorwa kiti chake pale, na wao wakae mbele waweze kuwasikiliza.
Aho mbega amategeko agenga umukristo siyo mategeko agenga umupasitori.
Jamani, sheria inayomlinda Mkristo na ndiyo sheria inayomlinda mchungaji.
None ataramuwe ngo yongere asubirwemo kandi ivyo bibaho?
Sasa akitengwa, yeye alikuwa anafikiri labda anaweza kurudi. Hiyo huwa inatokea, hiyo huwa inatokea.
None rero abantu bagenda bavuga ngo jewe ngo ndi muri naranse ko twumvikana.
Sasa kwamba watu ambao wanakwenda wanasema ya kwamba mimi Sunzu, kwamba mimi ni mbaya, nilikataa ili tusikubaliane.
Twabasabye ko twumvikana mu kw'icenda, baranse.
Tuliwaomba ili tuweze kuzungumza mwezi wa 9, wao walikataa.
Hanyuma rero baza ngo twumvikane mu kw'11 kandi twamaze kubatenga.
Sasa wao wakataka tukubaliane na wao mwezi wa 11 baada ya kuwatenga.
Ngomba ndababwire, mwareke ikiganza
Mnaona hiki kiganja,
aha ntihazokwigera hasubira inyuma.
yani hapa hapa tarudi nyuma.
Uvuze ikengeri, uvuze inzogera, uvuze ibiki, iki ntikizogenda gisubiye ngaha.
Yani ufanye uwezekanavyo upige kengele hapa, hapa tarudi nyuma hapa.
Mubabwire bageze aho kubesha,
Mwambie kwamba waachie hapo kusema uongo.
kandi namwe mubakurikira.
Alafu na nyie mnaowafuata
Murakwiye amasemina none nongera mwabasaba semina
Mnahitaji semina.
bazoza babigisha kugira ngo mutahure neza.
Huwa watakuwa wanawafundisha ili mpate kuelewa.
None rero kandi jewe aha ndahejeje,
Sasa mimi hapa namaliza,
ngo mbanze kwakira iyo Sosipita,
nataka niende kumpokea Malingumu,
ariko ngo mgiye gukura mu icyo kintu bavuga ngo jewe ndi mubi nasi ko twumvikana.
lakini nilikuwa nataka kwanza niondoe hicho kitu watu wanachokisema kwamba mimi ni mbaya.
Ariko kandi turafise katibu ico gihe w'imyaka 10 twari kumwe,
Lakini tunaye katibu ambaye kati ya miaka 10 tulikuwa naye,
ngira ngo batansengeye, ngira ngo reka tumuhe ijambo nawe muramwumviriza, ariko mukana ngiye nta kibazo ngo arabandanye.
basi na yeye tutampa neno.
Hanyuma rero
Sasa mkiona nimeenda, mtamsikiliza.
mugire amahoro, mugire amahoro, mubandanye ijambo ry'Imana.
Muwe na amani, muwe na amani, muendelee na neno la Mungu.
Uzoza kubabwira ivyo tutababwiye uyo nasubizwa inyuma.
Huyo ambaye atakaye kuja kuambia kile ambacho sisi hatujawaambia, huyo arudishwe nyuma.
Kandi dukeneye mu ishengero ryacu amahoro.
Na pia tunahitaji katika kanisa letu liwe na amani.
Aburahamu na Loti batandukanye byaciye bigenda neza, nibagumiyo natwe tubandanye.
Ibrahimu na Rutu walitengana, baada ya kutengana mambo yakawa vizuri. Sasa kwa hiyo tunaomba wabaki huko.
Nubakurikirana ku byo batwaye byose, kandi ubu ivyo nubakurikirana, ariko nibagenda amahoro natwe tuguma amahoro.
Tunaweza kuwafuata kwa yale yote ambayo walioyachukua, lakini tuwaache waende wakaishi na amani.
Ivyo ni bwa
Tuseme Matendo ya Mitume sura 4.
Intumwa bariko barazibaza ivyo bababwira ibintu.
Mitume walikuwa wanawauliza mambo
Hanyuma aha ku gice ca kane
kwa sura ya 4.
ngira nsome umurongo umwe wa 20.
Nataka nisome kwa haya 20.
Intumwa zaciye zishura bariko barababaza bavuga ngo ntibavuge ivyo babonye.
Mitume waliwajibu wale ambao walikuwa wanawakataza wasiseme yale yanayotendeka.
Baca bavuga ku murongo wa mirongo ibice bine ku murongo wa 20 bavuga ngo kuko tweho tudashobora kureka kuvuga ivyo twabonye n'ivyo twumvise.
Inasema hivi: kwa sababu sisi hatuwezi tukanyamaze kuyahakikisha yale tuliyoyaona na kuyasikia.
Nagira ngo mutege amatwi
Nataka muweke masikio.
jewe ivyo ngiye kubabwira.
Mimi na yale na ambayo nataka kuwaelezea.
Bavuze ko nabaye katibu umunyamabanga w'iri shengero
Bali sema kwamba nimekuwa katibu wa hii kanisa
imyaka niba ari 12, 13, 12.
takriban miaka 12.
Ni ukuvuga twatanguranye n'iri shengero
Tumeanza na kanisa hii
13.
miaka 13.
Ni ukuvuga turazi uko ishengero ryatanguye.
Tunajua namna gani kanisa limeanza.
Hanyuma
Sasa
twashimiye cyane abakozi baje bavuye hariya,
tumewashukuru sana watumishi wa Mungu ambao wametoka huko.
abanyeshengero bariko barajuragirika,
Watu wa kanisa ambao kujura gurikana nukuzima gurikana, ambao walikuwa wa neutral,
bazimagurika. Ndizigira ko baza kuva hano batahuye.
na naamini kwamba watatoka hapa wakielewa.
Amen.
Amen.
Yavuze ati we yaje ava muri representation ya CEPAC muri Congo,
Amesema yeye amekuja akitokea kwenye representation legale ya Kongo, amewaonyesha na vitambulisho vyake.
yaberetse n'ivyete, ariko mwumvise ko hariho abandi bari baje biyitirira ko ari aba babatumye.
Hariho naba
Mwarabumvise?
nadhani mmesikia kwamba kumekuwa watu wengine ambao hawakupita kwenye mlango, wamepita kwenye madirisha.
amashi siko
Igihe bavuga ko
amashi.
Wanani wale?
igihe bavuga yuko baje batumwe n'aba ivyo bashigikira, ntibabahaye amashi?
Nadhani mmeona jinsi wamewapigia makofi.
None kuyu yaje akavuga ati nta muntu twatumye,
Sasa ikiwa mzee amesema kwamba sisi hakututuma mtu, sasa hiyo uongo itakuwa nini?
burya bubeshi bashize harya buca babufuse.
Nini itaifuta?
Abakristo rero nagira ngo mukurikire neza mutahure.
Wakristo sasa nataka musikilize kwa makini.
Iri shengero ritangura,
Kanisa hii wakati limeanza,
nagira ndababwire ko Hariho igikorane cabanje kuduhuza abantu bari bavuye muri Afurika cabereye muri Virginia.
Kulikuwa mbele mkutano ambao ulikuwa kwenye Virginia wa kukutanisha watu wote wa Afrika.
Abo baragiye muri ico gikorane baduze ibiganza turaba bari bagiyeyo.
Wale wote ambao walikuwa kwa mkutano huu wanyoshe mikono.
Ico cyo muri Virginia niho twahuriye duhujwe n'uwari asanzwe ino,
Mkutano wa Virginia ndipo tumekutanana, tukakutanishwa na mwenye alikuwa huku.
hanyuma dutashe ivyiyumviro vyabandanije kuza.
Wakati tuliondoka kwenda, mawazo yalimiminika.
Mwangarizi kuva mvuye muri Afurika nibwo twari tubonanye muri ico gikorane, twaciye tubandanya kuvugana.
Mwangalizi, tangu nitoka Afrika ndio siku tulikutana kwa hiyo mkutano, tulianza kusemezana kila mara.
Uwo yari yadutumije muri ico kintu ku buryo yari yanadushize mu bikorwa, aravyibuka duhamagarana
Ule mwenye alikuwa anatualika alikuwa anatuweka kwenye mambo ingine, alikuwa anatuweka kwenye ministry.
muri iyo ministry yiwe, ariko turavugana tuti none ko abikora atatubaririye.
Sasa tukasemezana, bwana anavifanya lakini hatukuambia.
Hari n'uwo yari yagize umunyamabanga w'iyo ministry ari hano.
Kuna mwenye alikuwa anafanya katibu wa hiyo ministry na yuko hapa.
Urumva rero ivyo tubabwira n'ivyo tuzi n'abantu bari hano turabazi.
Na yale ambayo tunawaambia ni yale ambayo tunaelewa kwa ukini.
Nyuma rero niho twabandanije kuganira,
Sasa nyuma ndo tuliendelea kwa kuzungumza.
duca tubona yuko dukwiye guhura kugira ngo tuvugane tuvugane dukora inama.
Nyuma ndo tulizungumza tukaona kwamba tuonane tufanye shauri.
Ni ukuvuga mu kwezi kwa 11 itariki 8 9 mu 2008
Kwa mwezi wa Novemba tarehe 8 9 2008 ndo tulikutana Tennessee.
niho twahuriye muri Tennessee. Twahuye turi abantu 40.
Tulikutana, tulikuwa watu 40.
Hanyuma muri iyo nama
Kwa mkutano huo
nta n'umwe yavuze yuko yaje atumwe na misiyoni yo mu Burundi,
hakuna mtu mwenye alisema kwamba mimi nimetumwa na misioni ya Burundi
nta n'umwe yavuze yuko yatumwe na Sepebu, CEPAC canke FPCT.
au CEPAC au Sepebu au FCT,
Mbere n'ico gihe umengo harimo paseraje ava muri Norvege. Muri Norvege.
na kuna mwenye alikuwa anatoka Norvege.
Basi duca turicara hamwe
Tukakaa pamoja
dukora inama.
tukafanya shauri.
Nagira ndababwira uku bijya bacishije hajya kuri YouTube,
Nataka niwaambie vile ambao wamepitia kwenye YouTube
bazobabwira yuko inama yo muri Tennessee iyi turiko turavuga ngo yari ihagarariwe n'umutama Magorwa,
watawaambia kwamba hiyo kikao ya Tennessee ilikuwa inasimamiwa na mzee Magorwa.
ariko mukurikiye ntibababwira ibyavugiwe muri iyo nama,
Lakini mkichunguza hawatawaambia mambo ambayo yamesema katika kikao hicho.
kuko narabikurikiye ntavyo bavuga. Ngira ndababwire rero muri iyo nama
Hawavisemi. Nataka niwaambie kwa kikao hicho
ibyavugiwe n'ivyemejwe, ivyemejwe muri iyo nama.
vyenye vilisemwa na vyenye wamefanya kama mwanzo.
Nuko nyene twarakoze inama turi abo bantu,
Tulifanya kikao hicho,
ariko ico nzi cyo nuko uwariko araduha amajambo yari uwu,
lakini ninachojua ni mwenye alikuwa anatupa maneno ni mzee,
ni nawe twabaza n'ibibazo.
na ni yeye tulikuwa tunauliza maswali na kutujibu.
Hanyuma muri iyo nama
Kwa nyuma kwa kikao hicho tulipopana mawazo
tumaze guhanahana ivyiyumviro, twemeje ibi bikurikira.
tulikubaliana yafuatayo.
Twarabonye ko ishengero dushobora kugira ishengero.
Tumeona kwamba tunaweza kufanya kanisa.
Twemeje ko tugiye kugurura ishengero hano muri Amerika.
Tumekubaliana kwamba tufungue kanisa hapa Marekani.
Ico ni ikintu ca mbere twemeje.
Kitu cha kwanza.
Icya kabiri cemejwe muri iyo nama, hemejwe izina.
Kitu cha pili, kwa kikao hicho tulikubaliana jina.
Reverend Noel Sunzu yazanye amazina atatu,
Reverend Noel Sunzu alileta majina matatu,
hanyuma dutoramo izina rimwe.
tukachagua jina moja.
N'uwemeje asigura yuko dukwiye gutora izina rya Light Mission Pentecostal Church.
Na mwenye aliweka nukta fafanua kwamba tuweke Light Mission Pentecostal Church,
Fafanua, ndamuzi turi kumwe hano n'ubu.
na ninamuelewa, tuko naye hapa.
Iri zina rero aba ariryo ritorwa muri ayo mazina.
Hili jina ndo lilipata nafasi ya kwanza.
Icya gatatu, muri iyo nama haciye hatorwa abarongozi bagiye kurongora ibikorwa by'ishengero hano muri Amerika.
Kitu cha tatu, kwa kikao hicho kumechaguliwa viongozi ambao wataangalia, wataongoza kazi ya Bwana hapa Marekani.
Ivyo rero bo Aho kuri YouTube ntavyo bababwira.
Hapo YouTube zabo hazivisemagi nadhani.
Ni ukuvuga hatowe abantu batatu.
Watu watatu.
Uwa mbere Reverend Noel Sunzu azofashwa na Reverend Magorwa, umunyamabanga Tito Niyonizigiye.
Wa kwanza Noel Sunzu atakuwa na makamu wake Magorwa, katibu Tito Niyonizigiye.
Abo n'abantu batatu bemejwe muri iyo nama.
Hao ni watu watatu ambao wamechaguliwa kwa kikao hicho.
Hanyuma rero je ndiko ndabivuga, uwugira ikibazo mu vyo nzoba ndiko ndavuga agomvye aze kunsanga hanze, cyangwa uwo ari we wese umuhe nimero ziwanje telefone ni 859
Hapa mimi ambaye nasema, mwenye atakuwa na shida ambayo na yeye anasema anikute nje au ampatie namba zangu za telefoni 859
368 31 67.
368 31 67, anipigie simu nimwambie, kwa sababu ninayoyasema
Antelefone tuvugane, kuko ivyo mvuga nivyo nabonye, nivyabaye mbona, nivyo ivyavuzwe n'ababivuzwe ndababona.
ni yenye niliona, ni vilitokea nikiona, na vyenye vilisema na waliosema nilikuwa nao.
Ikintu ca kane twaciye dusaba Reverend Noel Sunzu
Kitu cha nne, tulipita tunamuomba Reverend Noel Sunzu
kugira ngo aze gutegura nuze katiba y'ishengero,
ili aende
amategeko ngenderwako y'ishengero.
gutegura amategeko, katiba, constitution.
Ni ukuvuga yaragiye arabitegura.
Alienda kuandaa
Hariho ivyo kugira ngo bije mu Congereza yabirunkiye Sarukomo, yari afise inshuti yiwe yashobora abishira mu Congereza.
kwa ili uweze kuharakisha, alivituma kwa ndugu nani Sarukombo,
Hanyuma Sarukomo barabindungikira kugira ngo ndabishire kuri kompyuta
kisha wakanitumia kama katibu ili niweze kupitia kwenye kompyuta ili viwe na sura nzuri.
tubihe isura nziza. Ivyo birakogwa.
Vikatendeka hivyo.
Twagira tubabwire ko mu mwaka wakurikiye 2009 itariki 28 na mirongo kugeza 30
Kwa mwaka uliofuata 2009 tarehe 28 hadi 30 Agosti
ni ho twahurira muri Cleveland, Ohio,
ndio tulikutania Cleveland, Ohio,
kugira ngo twige dusubiremwo izo ngingo ngenderwako yari yateguwe.
ili tuweze kuchambua vizuri namna gani ile katibu.
Twaricaye, twari batatu imbere, jewe Mutama Reverend Noel Sunzu na Reverend Magorwa ngaho.
Tulikaa, tulikuwa watatu mbele, mimi na Revera na makamo.
Aca yakira inama,
Akakaribisha kikao,
hanyuma arabandanya asigura ibi bijanye n'amabwirizwa y'ishengero.
kisha akaendelea na kuelezea katibu ya kanisa.
Abavuga ko ico gikorwa cari gihagarikiwe na Magorwa sivyo,
Wale ambao wanasema kama Magorwa ndo alikuwa anasimamia hivi ni bongo.
kuko nababwiye yuko twatoye abarongozi bagiye kuturongora.
Nimeambia kama tumechagua viongozi ambao wataenda kutusimamia.
Uwuzohakana ko ayo matora atabaye
Mwenye atapinga kwamba uchaguzi huo haukukua
azoza mbarira ukuntu nabaye katibu w'ishengero.
aje aniambie namna gani nilikuwa katibu wa kanisa. Nimba waritoye simbi.
Haciye hasengerwa abapastori 19
Kumeombewa wapasteri kwa wakati huo 19 na wa evangelist na watu wengine.
n'abavugabutumwa n'abadiyakoni. Reka rero tuvuge ku ico twumva ngo Reverend Noel Sunzu ngo ntiyasengewe.
Wa gisi mari kuri gitangaza kire.
Hari ivyo bavuga ngo
Nagahomba muno. Ngo wale ambao wanasema kwamba mchungaji Noel Sunzu hakuombewa,
ntiyasengewe. Ngo ntiyasengewe mu burongozi bw'ishengero.
hakubarikiwa kama kiongozi wa kanisa.
Mu gikorane cabaye Lexington
Kwa mkutano ambao umekuwa Lexington
itarike 8, 9, 10, 2010,
tarehe 8 hadi 10 kwa 2010,
akikijwe n'abapasitori bose.
akizungukwa na wapastori wote.
Twari hajya muri rirya shengero The Rock La Roca aho twatanguriye ibikorwa.
Tulikuwa kwenye kanisa kwenye tulianzia.
Ivyo ni vyabaye n'amaso yanje mbona,
Hayo nilikuwa naona na macho yangu hayo, na wapastori wengine wanajua,
kandi n'abandi bapasitori barabizi, n'abarya babivuga barabizi.
na wale ambao wanavisema wanavielewa.
Niho Revera Samuel baba mu kuvugana na Macumbi bati: "None tuje kumusengera mu ishengero canke tubigire gute?"
Sasa ndivyo wakati nani Reverend Samuel alizungumza na Reverend Machumbi, tumuombee kwa kanisa hapo.
Baca bavugana bati: "Aza ari mu bikorwa,
Wakasema kwamba atakuwa amekuwa kwenye kazi
tumutwaye hariya gucanganya ishengero."
pale, tutakuwa tunachanganya kanisa.
Amajambo yavuze ngaya:
Maneno ambayo alisema ni hii,
Yavuye hariya ari umwungere wa ntiturinda kumutwara mu ishengero
hatutampeleka kwenye kanisa kwa sababu alikuwa kwenye kazi,
kuko aza ari mu bikorwa, vyohava bicanganya ishengero.
vitachanganya kanisa kwa sababu alitoka huko akiwa mchungaji,
Yavuye hariya ari umwungere wa kabiri, yavuye hariya ari umwungere wa kabiri,
akiwa mchungaji wa ngazi ya pili.
ni ukumwuzuriza amavuta y'uwa mbere.
Sasa tunataka tumuweke mafuta ya mchungaji wa kwanza.
Baciye bamusengera apfukamye.
Walipita wanamuombea akipiga magoti.
Aho yari apfukamye ndahabona
Warabibonye neza ko yarapfukamye.
neza cyane, narabibonye kuko nari ndahari
Nilikuwa pale, niliyaona na macho yangu, na wengine walikuwa pale.
n'abandi bari bahari. Yarapfukamye, hanyuma abo ba Revera Noel na Revera Samuel na baca baramusengera.
Alipiga magoti na wale wachungaji wengine Samuel na Machumbi wakamwombea.
Amen.
Amen.
Bamwujurije amavuta y'uwa mbere.
Wamemwekea mafuta ya mchungaji wa kwanza.
Nta kintu cyo kuvuga ngo kumusengera kuba représentant w'ishengero.
Hakuna ya kusema kwamba wamemuombea kuwa representa wa kanisa.
Ndizigira neza ko nzi gutandukanya représentant n'umwungere.
Ninaamini kwamba ninajua kutofautisha representa na mchungaji. Merci.
Ibyo mubona rero ku ma YouTube
Ibyo mubona hariya ku bitutsi byabo
bavuga ko atasengewe,
bavuga ko atasengewe,
nagira ngo ndababwire uku ubu.
naringize ngo mumbabwire uko.
Okay, tubandanye, nshaka guheza.
Umva mumbabarire, nagize ngo ko ndohereza audio kuri rwa rubuga.
Nagira ndababwire ko uhereye ku mutama Magorwa w'ubwiwe, uhereye ku mutama Magorwa w'ubwiwe n'abari kumwe nawe,
Endelea. Kuanzia kwa mzee Magorwa
twari kumwe nabo ico gihe, barazi neza ko Mwangalizi yasengewe mu bikorwa vy'umwungere wa mbere,
tulikuwa naye kwa wakati huo. Wanajua kwamba yeye aliombea kama mchungaji kiongozi, na tena akavitamoka akasema.
kandi baranabivuga. Amen.
Amen.
Ingorane kumbure tubwiri dufise
Shida ambazo tunazo
ni ukudashobora gukurikirana ibyo abantu baba bavuga.
ni kwa sababu hatuwezi kufuatilia gisi watu wanasema.
Reka ndababwire ikintu kimwe Magorwa yavuze.
Acha niwaambie kitu kimoja Magorwa alisema.
Userangura uca ubona yuko ahakana ivyo yavuze.
Guseragura no kugira gute? No gucuragura. No guseragura.
Ukifanya uchunguzi muri ayo majambo, muribuka igihe avuga ngo amavuta yasize Magorwa ngo arayamukuye.
Na ariko ni wakati alisema kama mafuta ambayo alimuwekea Reverend Sunzu amemtoa hako.
Mwe mwohakana yuko umuntu atasengewe,
Sasa unaweza kusema kama mtu hakuombewa.
hanyuma ukavuga yuko amavuta wari wamuhaye data uyamukuye.
Atino, sasa ile mafuta unaitoa namna gani?
Izo mvugo nimwumva ko zivuguruzanya, ishengero murakurikira?
Sasa hizo ndimi mbili.
Nimuvyumva ariko arivuguruza ubwiwe. Ikindi nagira ngo ndababwire mu nama,
Hata ugali hawezi kuitoa mafuta.
nagira mbasomere muri zirya nama zabo bagiye barakora,
Acha niwasomee kwa zile nani zao wenye walikuwa wanasema.
rya kete banditse bari muri Tennessee,
Barua ambayo wameandika wakiwa Tennessee,
ifise n'amasignature yabo ngaha.
ikiwa na masaini zao iko hapa.
Muraze gusanga neza ko bemeza yuko yasengewe.
Wanasema kabisa wakishuhudia kwamba ameombewa.
Ni kwa ngo ni ukuvuga ni baruwa ni kete ryanditswe itariki 11 mu kwezi kw'11 ibiri ni 27 muri 2001.
Ni ambayo imeandikwa kwa 2011.
Kuvuga ni cya gihe bahuriye i Tennessee bafise ibyo basaba n'amasignature yabo ngaho.
Ni ile wakati walikutania Tennessee.
Ya nama bakoze y'abapasitori ngo n'abakristo muri Tennessee.
Ile wakati walikuwa na shauri na wanamke na wakondukteri na wakwaya wote.
Harimwo bajya abapasitori n'abaje mu nama.
Kulikuwa na wapasteri na watoto wasichana vijana.
Ngira ngo rero ndababwire mu byo bonyene banditse.
Hao wenyewe walisema wenyewe walikuwa wanaandika,
Bavuze ngo
walikuwa wanasema hivi.
bimwe muri iryo kete bariko intumbero y'ico gihe yavuga ngo kikao cha wachungaji, walimu, shemasi, wazee na wa kanisa na washiriki kwa ajili ya upatanisho kilichofanyika LMPC Knoxville, Tennessee.
Msikilize. Mnasikia watu hao ambao wanatoa bararusha mchele kubwa bwinshi.
Ngira ngo rero ndababwire mu byo bonyene banditse.
Sasa maneno ambayo waliandika wao wenyewe, ili niwasomee ili muweze walisema hivi.
Ngira ndabasomere hanyuma mutahure. Bavuze ngo pamoja na hayo yote ya wao kutoelewana katika mambo mbalimbali,
Hamwe n'ibyo bamaze kutumvikana ku magambo atandukanye,
kikao kilipata kuelewa kuwa Reverend Noel Sunzu
iyi nama yavuze kuko Reverend Noel Sunzu
aliombewa kuwa mwangalizi msaidizi,
yasengewe kuba umuvugizi wungirije
umwungere wa kabiri tangu Afrika.
guhera muri Afurika,
Na Reverend Eliakim Magorwa alikuja akiwa mchungaji kiongozi wa kwanza katika kambi ya Nduta.
na Reverend Eliakimu Magorwa aza ari umwungeri wa mbere kuva mu nkambi y'Induta.
Na baadaye Reverend Noel Sunzu aliombewa kuwa Reverend Pasteur
Nyuma yabwo na nyuma yabwo Reverend Noel Sunzu asengerwa kuba Reverend Pasteur. Ndacitse n'ukuri.
katika kikao cha wachungaji wote pale Lexington, Kentucky.
Ati ni bya bindi bavuze.
Ibi nibo bavyanditse.
Ati mu gikorane cya hariya Kentucky Lexington.
None umukristo cyangwa umupasiteri yoba akiriko aracuragirika
None umukirisitu cyangwa undi wese uhaye uyobayoba
atabona ko mu byo bavuga bariko barivuguruza atakuri kurimwo.
abona wakati anasema kwamba yale ambao wanasema hakuna ukweli ndani.
Imana itugirire neza.
Mungu atusaidie kweli.
Narasomye no kuri YouTube umuntu yari yanditse ngo kumbe ngo we yandikira ngo Sunzu, ngo kumbe Sunzu hakuombewa kuwa kiongozi.
Kuna mtu aliandika kwa ile mabongo bongo ya hata hakuombewa
None bijya vyaha bariko bakora kw'isi yose bazovyihana ryari?
ile zambi yenye wanasema ya kusema uongo kwa dunia yote mzima wataitubua.
Hari ibindi numvise bajya abakozi b'i Burundi bariko basigura
Kuna mambo ingine wale wandugu kutoka Burundi walikuwa wanasema,
nibo bandungikiye i audio
wao ndio walitumia ile audio
ngo bumva yuko abasiguye bakomesheje,
wakisema kwamba amekomesha watu,
avuga yuko hariho ivyo bemeranije ngo hagati ya FPCT na CEPBU kubazoba batashe,
wakisema kwamba rudia,
ko hari ivyo CEPBU na CEPAC na FPCT bemeje ku bijanye n'abakozi bazoba batashe mu Burundi.
wakisema kwa mambo ya CEPBU na FPCT, mambo walikubaliana kwa wale ambao watarudi Burundi.
Ico yariko arashaka gusigura ngira ndakibasiguriye neza mu gitahura.
Walichokuwa wakitaka kusema hapo ni hiki.
Bariko bavuga yuko uzotaha mu Burundi ashitse naho azoba ari revera azoba ari azoshika ari umupasitori,
Walisema kwamba mtu ambaye atatoka huko akifika Burundi, hata kama akiwa reverend atakuwa ni pastor.
atariko nashika ahantu hatari umurevera
Lakini akifika mahali ambapo hakuna reverend
ni azoca ba revera.
atakuwa reverend.
Urumva rero bagomba kumvisha yuko ko Twari dushitse hano muri Amerika
Walitaka kusema kwamba tulifika hapa Marekani, sasa Magorwa angeendelea na kuwa mchungaji kiongozi.
ko Magorwa ariwe yari kubandanya ari uwa mbere. Ivyo rero siyo vyavuye mu nama yaho muri Tennessee.
Hiyo sasa sio ambayo imetoka kwa kikao cha Tennessee.
Twebwe twaratoye nk'ishengero ryigenga ritegamiye FPCT,
Sisi tumechagua kama kanisa ambapo hatuko kwenye FPCT,
ritegamiye CEPBU, ritegamiye CEPAC.
ambapo haliko kwenye upande wa CEPBU ni CEPAC.
Ayo mashengero niyo twaje tuvamwo, ariko twicaye hano twakoze inama.
Ayo makanisa tumetoka huko, lakini tukiwa hapa tukajenga upya.
Ivyo rero bemeje FPCT na CEPBU,
Hivyo ambao wamesema kwa CEPBU na FPCT, hayo ni yao kabisa.
ivyo nibibaraba hariya, sivyo batuzanira muri iri shengero rya Light.
Hawapaswi kuyaleta hapa kwenye Light Mission.
Amen.
Amen.
Uwo bafise ikibazo
Mwenye atakuwa na swali
ku bijanye n'ivyo mvuze,
kwa kufuatana na hayo nasema, akae, tutamuelezea mzuri.
aze yicare, tuzomusigurira n'ibirenze. Nabijya bariko baravuga tuzomwereka ukuntu bo nyene bariko barivuguruza
Na yale ambayo wanasema tutawaambia gisi wao wenyewe tena wanajicontradire.
atakuri kurimwo.
Hakuna ukweli.
Imana ibahezagire.
Mungu awasaidie.
Amen.
Amen.
Udhaifu wake. Ndugu yangu, mtazamo wako, acha kabisa mtazamo
Sawa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.